Jangwa la Sahara kwa takribani nchi zisizopungua 9 tokea mwaka 2009. Kwa hiyo ni shirika la kimataifa lisilokuwa la kiserikali ambalo likiwa na lengo la tumejikita zaidi katika masuala mazima ya usalama barabarani. Kwa hiyo kuwapatia nyinyi mafunzo maafisa usafirishaji, elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, mahakama kifani za watoto, lakini pia tumekuwa tunafanya tafiti mbalimbali za usalama barabarani, yote ikiwa na lengo la kusaidia kupunguza ajali zinazotokea. Lakini pia tumekuwa tunafanya uboreshaji wa miundombinu inayozunguka hasa hasa maeneo ya shule. Tunaitwa vijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini tunaitwa pia taifa la kesho, si ndio? Lakini taifa la kesho kama sasa hivi tumekatwa miguu wote, tutakuwa na taifa la kesho lenye vijana ambao wataweza kuzalisha chochote katika nchi yetu? Hiyo hapana. Lakini pia tutambue biashara mnayoifanya inasaidia sana katika ongezeko la pato la taifa. Sasa taifa la kesho tunaongoza kwa kuvunja sheria. Taifa la kesho tunapata walemavu aliyakuwa hatukuzaliwa na ulemavu. Na sisi katika usalama barabarani tunasema ajali zote zinazotokea barabarani zinaweza kuepukika. Lakini ndugu mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba kwa kushirikiana na wadau wa usalama barabarani ndani ya jiji la Tanga, kwa pamoja tulifanikiwa kuja na kitu kinaitwa mpango kazi wa usalama barabarani. Huu mpango kazi, afande, takukabidhi, ulielekeza yapi ambayo tutayafanya kwa kipindi cha kutokea mwaka 2022 mpaka 23, lakini pia yapo tuliyoyapanga yatafanyika kutoka hapo 23 mpaka kufika 2030, ikiwa kwamba tunajiunga na wenzetu duniani kuufata mpango kazi wa dunia, ambapo tunatakiwa sisi duniani tukiwemo jamani wa Tanzania, vijana wenzangu wa Tanga, kupunguza ajali kwa 50% duniani. Yaani kwamba ile milioni 1.35 ishuke, tupunguze hizo ajali.
Ningependa kuwapongeza kwa elimu ambayo mmeipata ya usalama barabarani na kwa kweli kwa kujitolea. Swala la kupata elimu ni lingine, pia kujitolea kupata elimu hiyo. Vijana wengi wanapata bodaboda leo, kesho anajifunza, kesho kutwa anaingia barabarani bila kupata elimu. Hilo limepelekea kuwe na ajali nyingi sana upande wetu wa usalama barabarani, kupitia bodaboda, kupitia bajaji pamoja na magari kwa ujumla. Kujitolea kwenu kupata elimu kupitia NGO hii ya Amend, kwa kweli mmefanya jambo la maana. Kwa hilo nawapongeza mno mno mno. Naomba tujipigie makofi. Wote kwa pamoja wameshirikiana kuwapa elimu nyinyi ili kupunguza ajali katika jiji letu la Tanga. Kutokana na hilo niwapongeze sana sana na sana. Leo hii mtakabidhiwa vyeti hapa. Hivi vyeti ndio vitaonyesha kweli nyinyi mlipata elimu ya usalama barabarani. Kupitia vyeti hivi tunategemea mtakuwa washiriki wetu wazuri au mabalozi wetu ya wazuri katika jiji letu la Tanga kwenye upande wa usalama barabarani. Kupitia elimu mliopata, tunategemea mtawashauri na wengine ambao hawajapata elimu hii wapate elimu ya usalama barabarani ili kupunguza ajali katika jiji letu la Tanga. Maombi yangu kwenu, elimu hii muitumie ipasavyo. Hii miezi mitatu mliokaa, mliopoteza muda kupata elimu ya usalama barabarani, muitumie ipasavyo. Msiitumie vinginevyo. Muitumie inavyotakiwa. Fuata taratibu zote za usalama barabarani kama ulivyofundishwa. Kama bodaboda unaambiwa uwe na element, uwe na kofia ngumu, Basi uwe na kofia ngumu. Kama unachukua abiria na abiria wako hawana kofia ngumu, basi na abiria wako wawe na kofia ngumu.
Mimi naitwa Abdullahi Miraji. Abdullahi Miraji kutoka Makorora sokoni. Nimejifunza mafunzo haya yako vizuri, yametuelimisha kiufupi. Tulikuwa ajali mara kwa mara tunapata hasa pale Duni Hoteli pale. Kwa watu wanapita tu kwenye mataa wanafanya hivi, wanafanya hivi, lakini tumepewa elimu, tumesoma, nashukuru na leo tumehitimu, tumepata vyeti, basi alhamdulillah.
Yani tumepata mafunzo mazuri kutoka kwa hii Amend. Kwa hiyo yani tunawahamasisha wenzetu ambao bado hawajapata mafunzo ili waweze kuenda kupata mafunzo vizuri na waweze kufanya kazi yao bodaboda kwa makini na usalama zaidi. Utofauti uliokuwepo ni mzuri, sio mbaya, kwa sababu tofauti tumepata mafunzo mazuri na pia tunafanya kazi yetu vizuri kwa usalama na hivyo.
Kuhusu mafunzo ya Amend Group iliyotufundisha eneo la shule ya msingi Masiwani, eneo la Lamore au uwanja wa African Sports, ni mafunzo mazuri na anastahiki, na tunachokiomba tena Amend wajitahidi kutuletea mambo yanaweza kutuongezea hadhi kama sisi wasafirishaji, na tupate elimu yenye kuweza kukimu kwenye shughuli zetu za kila siku. Jana wameitika wito wa kukubali kuweka satimila pamoja na kuvaa elementi na kupunguza changamoto za kupandisha watu zaidi ya watatu au wawili, na vijana chini ya umri wa miaka 0 au hadi miaka 7 kuwapeleka maeneo aidha labda ya shuleni na sehemu mbalimbali. Ili kidogo limepungua, na nia na dhamira sisi ambao tumepata elimu tupunguze ajali kwa 50%.